Ili kuisemea Simba lazima wakati fulani ujitoe ufahamu kidogo, kwa sababu unakutana na vitu vingi sana.
Of course, kwa sababu unajua mimi nikwambie changamoto kubwa katika mpira wa Tanzania kwa sisi wasemaji, hususan mimi binafsi, ukifikia kwenye umaarufu mkubwa sana, lazima vile vile huo unapigwa madongo sana. Wengi wetu sisi wa Tanzania na Waswahili na binadamu hatuna uvumilivu. Mimi ukiniuliza siri ya mafanikio yangu ni ile uwezo wangu wa kustahimili joto na dhoruba. Yaani mimi shekhe, we sema utakavyosema, tukana utakavyotukana, mimi kwanza ndo naona raha, kwa sababu usipofanya hivyo siku yangu haikai vizuri. Nikilala bila meseji za kutukanwa tukanwa hivi kudhihakiwa, sipati raha. Kwa hiyo msemaji wa club kama Simba, kwa hapa ilipo Simba na nilipo mimi, lazima uwe kidogo na tolerance. Lazima kuna wakati ukubali kustahimili yasiyostahimilika.
Ndio.
Lazima ukubali kuna wakati familia yako inakudharau hata kama hawasemi. Mwanangu siku moja mkubwa wa kike alikuwa ananiambia, leo baba nimechukia sana. Imagine ananiambia siku anafanya mtihani wa form 4. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kuna mwalimu kaja kusimamia mitihani, inawezekana sio mshabiki wa timu yako au sio mshabiki wako, ananisimanga kwa kuwa mimi mtoto wa Haji Manara mpaka nikakosa mudi ya kufanya mtihani. Ni national examination ya form 4. Na ananiambia ni binti mdogo, alikuwa 16 si 15 years. Hana sababu ya kuongopa na wala hana mapenzi na mpira, hajui chochote. Nikatamani nichukue hatua kwa sababu nilimuona vipi anaingizwa mwanangu, hata kama mimi nimekosea kwa makosa labda niliyofanya mimi. Lakini bado Mungu akanambia inna Allaha ma'as sabirin. Mungu yuko pamoja na kusubiri. Na nilifanya ile subira kwa makusudi, kwa sababu ningeweza kumsababishia matatizo mwanangu kwenye mitihani yake kwa majawabu. Huwezi kujua yule mwalimu ana connection gani. Kwa hiyo nikaepushia mbali, nikaacha. Hizo ndio changamoto ambazo wakati mwingine tunakutana nazo, lakini nikuhakikishie ndugu yangu na wana Simba wote, Simba ni kubwa, sio kuliko mimi, kuliko Mo.
Sports Arena.